Siku ya Kiyama Mtume wetu Muhammad kwenye hadhara ya watu, watu wamekusanyika, Mtume atatushtaki, atakushtaki wewe, atanishtaki mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mashtaka yake atamwambia Allah, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika hawa viumbe vyako hawa wameihama Qur'ani, wameitupilia Qur'ani, wameisabote Qur'ani, hawakuwa na haja na kitabu cha Mungu. Ndugu yangu, haya mashtaka yatakuwa mazito kwako wewe. Usiku na mchana wewe ni WhatsApp tu mpaka saa 8 ya usiku, huna muda wa kusoma Qur'ani, huna muda hata dakika 5 usome aya za Allah. Ndugu yangu, kama ulikuwa bado haujaanza, basi anza leo.
Kuhakikisha kwamba ile gurudumu la Mungu kwamba tunalipeleka, sababu matendo yote ambayo tutakaweza kuyaacha duniani siku tutakuwa ambapo tutakuwa hatupo. Tuamini kwamba mbele yetu hakuna hata mtu ambaye yuko hapa kana kwamba ana miaka 20, 30 mpaka kwenda mbele. Waliokuwa wengi tutakuwa tumetangulia katika makaburi yetu, lakini tuna imani kwamba tunajitengenezea safari iliyokuwa nzuri. Tuna imani kwamba safari ya kuwasomesha watoto hawa wallahi sio jambo la kawaida sana. Tazama gisi watoto wote hapa walikaa wamependeza. Kijitoto chetu hichi mpaka unaona kio kinalia hapa kimependeza, alhamdulillah. Akikua katika maadili haya wallahi anakuwa amepata mwongozo uliokuwa mzuri sana. Wako watu ambao wanawachukua watoto zao wanawapeleka katika vigodoro mbalimbali, wanawapeleka black na beach kukoga pisine, ili mradi tu mtoto aenjoy yani. Lakini tazama mzazi wa huyu alimkata usingizi mapema, amemwandaa pia, amemleta hapa ili mtoto aenjoy. Wakati Qur'ani inasoma, maskini ya Mungu kijitoto kikiwa kinalia, hakisikii chochote, lakini imani inakipanda mpaka kinatoa machozi. Lakini shukrani za dhati kwa wote ambao wanawalipa hawa walimu kidogo kidogo walichokuwa nacho, busate hizo ambazo leo tunakaa mkiwa na kumbukumbu tulivyoanza hapa, hali ilikuwa ni nzito kweli kweli, yani tulikuwa tunaikalia hema, lakini kila penye nia huwa hapa kosi njia. Pia tulifanikisha kwa 70% tumepata busate hilo pamoja na misafu ambayo tunayosomea, na ni Hajati ambaye alikuja na ametutembelea, mmemuona tayari, lakini ashasafiri, haiko Burundi. Tunamuomba Mungu amwekee wepesi huko alipo. Sawa, amenipa taarifa kwamba anaumwa. Tuitumie nafasi hii namna Qur'ani ilivyosomwa, wallahi Mungu amwekee kheri na baraka katika maisha yake, kwa sababu si kila mtu anaweza akayafanya haya, wallahi sio kila mtu kabisa. Lakini pia yupo mwingine kaka yetu ambaye alijichanga pia mpaka kupata hivyo vijimeza vya watoto kukaa na kusomea. Mimi niseme tu kwamba mimi ni msemaji tu, lakini yupo ambaye anayetulipa sote katika juhudi na jitihada ambazo tunazozifanya. La mwisho katika kumalizia, ili tumpate mshindi, hivi vitambaa ambavyo mnavyoviona vyote hapa havinunuliwi kwa pesa zako, ni bure kabisa, yani unalipia gharama tu ya kumshonea mtoto wako. Lakini kitambaa cha kwanza mpaka cha pili vyote, yani wapo wakarimu ambao akichanga changa pesa zake anawekeza kwa minajili ya kuhakikisha kwamba watoto hao wakipambika na kupendeza, anatamani kwamba malipo makubwa ni kwake Allah tabaraka wa taala. Na wako ambao waliotoa vitambaa vyao kwa ajili ya marehemu wao ambao wako makaburini pia, tunamuomba Allah tabaraka wa taala namna watoto hawa watavaa wakastirika wakasoma Qur'ani, basi huko walipo marehemu wao iwe ni moja mwa sababu ya Mungu ateremshia nuru katika maisha yao. Tuna kinywaji chetu hichi hapa ambacho inaitwa ni juisi, anaitengeneza ndugu yangu Bwana Daudi, ambao kampuni yake au shirika nzima kwa ujumla tumesema mbeleni tutakuja kuitangaza siku ya pili. Ametukirimu pia, sio kwamba hakuna matajiri wenye makampuni Hakuna matajiri pia wenye pesa, wenye fedha wanaweza wakayafanya haya hata zaidi ya haya, lakini mpaka yeye amekubali kunyanyuka na takrima yake. Mimi nimuombe Mungu mwanzo huu ni moja mwa sababu ya Mungu kubariki biashara zake na kuweka nuru. Kila herufi ya Qur'ani ambayo imesomwa hapa iwe ni moja mwa sababu ya Mungu kumfanikisha katika mambo yake.
Siku ya Kiyama Mtume wetu Muhammad kwenye hadhara ya watu, watu wamekusanyika, Mtume atatushtaki, atakushtaki wewe, atanishtaki mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mashtaka yake atamwambia Allah, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika hawa viumbe vyako hawa wameihama Qur'ani, wameitupilia Qur'ani, wameisabote Qur'ani, hawakuwa na haja na kitabu cha Mungu. Ndugu yangu, haya mashtaka yatakuwa mazito kwako wewe. Usiku na mchana wewe ni WhatsApp tu mpaka saa 8 ya usiku, huna muda wa kusoma Qur'ani, huna muda hata dakika 5 usome aya za Allah. Ndugu yangu, kama ulikuwa bado haujaanza, basi anza leo. Ndugu yangu, tutafute pamba ya safari, tutafute pamba ya safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumaliza kuonesha kheri ya kumsomesha mtoto Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema inna mimma yalhaqu almu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, katika mambo ambayo mwanadamu atakapokufa yakabaki yanaendelea thawabu. Yako mambo 7 ukiyafanya hata huko kaburini unaenda unaandikiwa thawabu zako. Ila wewe tuna mangapi hapa? Kila sare ikitoka umeruka nayo, kila kiato kimetoka huko nacho, utavivaa mpaka wapi? Mtu ana garderobe 3 zimerundikana, nguo aliyoivaa 2015 mpaka hivi hajaivaaga. Mwisho wako nini? Wako waliovaa mwisho nguo yao ya mwisho ni sanda. Vaa utakavyo, lakini mwisho wako nguo yako ni sanda. Na huko kaburini ni miaka tusiyoijua. Wako waliolala tangu kwa Rasulullah wanalala, wako waliolala tangu kwa Nabii Isa wanalala. Kinachowasaidia ni matendo yao mema walioyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sikia maneno ya Allah, anasema wanaktubu ma qaddamu, tutawaandikia yale walioyatanguliza katika mema yao, wa atharahum, na athari. Athari, dada yangu acha athari, kaka yangu acha athari. Athari ziko aina mbili, kuna athari mbaya na athari nzuri. Wanakurushia mziki, unamrushia mwenzako, na yeye anamrushia mwenzake, na ule anamrushia mwenzake. Hizi ni athari mbaya mpaka siku ya kiyama umekufa. Watu wanashare ule mziki uliwahi kumrushia mwenzako, wanashare. Maasi na laana zinaenda zinakutana kaburini. Leo tunakuwa hatuna aibu, hata sinema za ngono tunazisheana, na ule anamsherea mwenzake, anamtumia mwenzake, anamtumia mwenzake, wewe unapata laana. Ndio maana siku ya kiyama Allah anasema wala yahmilunna athqalahum wa athqala ma athqalihim. Wako watu siku ya kiyama watajibebesha mizigo yao na mizigo ya wengine. La, unabeba yako yenyewe inakushinda, kisha unajibebesha na mizigo ingine ya watu. Ndugu yangu, tujaribu kutafuta au kuacha athari.
Nzuri. Katika athari ambazo ukizifanya umeacha athari nzuri, moja, kujenga msikiti. Una uwezo wa sima, hauna uwezo wa kujenga msikiti mwanzo mpaka mwisho, lakini una uwezo wa kununua sima, mfuko wa sima nunua, unaandikiwa kama wewe umejenga msikiti. Una uwezo wa kununua matafari, nunua, unaandikiwa kama wewe umejenga msikiti. Na Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana Allahu masjidan, atakayemjengea Mungu msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atakujengea nyumba peponi. Athari ya kwanza, ukifa umeiacha, elewa kila atakayeswali, matendo yote yatakayofanyika katika msikiti, na wewe unapata thawabu, kwa sababu wewe umejenga msikiti, wewe ndio umewajengea msikiti. Jambo la pili usilikose, ilmun, elimu yenye manufaa kisha ukaizagaza. Elimu yenye manufaa kisha ukaizagaza. Fikiria walimu wanasomesha hawa watoto na hawa watoto watasomesha wengine. Fikiria aliyenisomesha marehemu Saidi Lui, Allah mlaze mahali pema, ndio mwalimu wangu wa kwanza kunisomesha hurufu. Fikiria tangu hiyo miaka ya 96 niko nawasomesha nasoma, nasomesha, nimeenda Bubanza, nikaenda Kayanza, nikaenda Kirundo, nikaenda Ngozi, nikaenda hapo pote nazunguka, bado Bujumbura niko nawasomesha watu Qur'an. Fikiria yeye iko na mizingo, ana milima ya thawabu. Nini kanisomesha mimi? Na wewe mwalimu unayesomesha usikatike nguvu, endelea. Kama Allah hakulipii hapa duniani, atakulipia wapi? Akhera. Unaogopa nini? Yangu Waislamu. Kisha jambo lingine, kumsomesha mtoto wako dini. Kumsomesha mtoto wako dini ni katika mambo ambayo ukiyaacha, ukamuacha mtoto. Tizama kale katoto leo kamepewa zawadi ya 5,000, bado kamepewa tu 5,000 yake kavu, mama yake asikie kameweza, kamepewa zawadi hivi, mama yake kama yuko hapa anajisikia. Sasa muendelea kuzaa wasanii wengine wavuta kolo, wengine mnavuta mnazaa wengine sijui nusu wenda wazimu nusu vichaa. Ona watoto hao, mtoto akilelewa kangaliki yaka miaka 4 5, kako kanasoma Qur'an wadhuha, kana banda miaka 15, katakuwa kanafika wapi? Hivi kesho kakisalisha aka au kaende kawe kaimamu aka, wewe baba mzazi wake huko nyuma yake, nani huyo anayesalisha mtoto wangu mwanangu? Utajisikia ndani ya roho. Sasa mwe ikaeni hapo muwarisishe watoto wenu chakori, sijui brandani, sijui muwarisishe hawa. Sisi tunawarisisha Qur'ani, hawa wataishi Qur'an, wanakula Qur'an, alhamdulillah. Hawa.
Watazamaji wa Anusra TV na Al Huda TV, kwa kweli tayari tumeshashuhudia, tulikuwa sote ndani tukifurahi tukisema jamani, nani atakuwa wa kwanza, nani ambaye ataondoka na zawadi kama hii, zawadi ambayo ni ghali, zawadi ya bei kubwa ambayo ni zawadi ya simu. Walillahi alhamdu, tayari hilo limefanyika na tumeweza kumpata mshindi ambaye ameweza kujishindia simu hiyo ambaye tuko naye hapa na tayari tulikuwa tumezungumza naye, dada yetu Hasnati. Je, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unajisikiaje baada ya kupokea simu hiyo?
Mimi kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu nilikuwa sitegemei wala hata sikuwa najisabia kama naweza nikapewa nafasi ya kwanza, lakini nashukuru sana Allah aliyeniwezesha ndio kanipitisha katika wengine.
Ndiyo. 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 Na baada ya kupewa simu kama hiyo, moyo wako umehisi nini?
Baada ya kupewa simu nilisikia kama vile moyo wangu umefunguka, yaani na furaha zaidi kwa sababu ni kitu nilikuwa nakihitaji sana.
Ndiyo. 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 Naam. Na baada ya kuwa tumeona, baada ya kupewa simu umepewa na baadhi ya pesa walikuwa nani wale walikuwa wanakutunza pesa?
Kuna mamangu aliyenitunza mashallah, na ndio ananipa wakati wa kuja kusoma.
Naam.
Wakati wa kusoma ukienea, kama nimesahau ananikumbusha.
Naam. Naam.
Ndio.
Na mwingine niliona kuna mwingine amekupa pesa pale.
Kuna mamangu Mama Mary ambaye na yeye Nasomea kwanza katika madrasa yake, yani ni nyumba yake.
Naam. Ndiyo. Naam.
Amejitolea mashallah, na Allah amulipe.
Naam. Na simu hiyo unaona itakusaidia kitu chochote?
Ndiyo. Kwa kunisaidia mimi itanisaidia katika mambo ya heri.
Ndiyo. Isiyokuwa simu yenye utaanza kuona maseri humo, mara iwe simu ya majanga. Nadhani utakwenda kuitumia katika njia nzuri inshallah.
Ndiyo.
Na unawashauri nini wengine ambao waone huyu mfano wawe kupata zawadi kwa kupenda masomo ya dini, kwa kupenda Qur'ani, unaweza kuambia nini?
Kwa ushauri wangu naweza nikawapa moyo, wajipe juhudi sana, waisome Qur'ani ili wajue, wapate kwanza elimu yenye manufaa na waweze kufunza wengine ili na wenyewe wafikie kwenye mimi nimefikia.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Unaweza ukatuonesha kidogo simu ambayo umepewa ili watazamaji wetu waweze kuiona angalau. Kwa kweli ni simu nzuri, simu ambayo kweli inavutia, simu ghali kabisa pengine na pesa umeweka humo humo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tena pesa nyingi jamani. Kwa hivyo nadhani kama mnavyoshuhudia wapenzi watazamaji wa Al-Huda na An-Nusra TV, simu ambayo amepewa dada yetu ndo hii hapa. Kwa kweli ni simu nzuri, simu ambayo iko sawa. Nadhani kila kitu hapa kimo, WhatsApp sijui nini na nini. Kwa hivyo itamsaidia. Pengine tu cha kuambia dada, ukumbuke kila mara kuweka Qur'ani katika simu yako hii, kuwa kila mara unafanya muraja kwa kutumia simu hii, maanake iwe ni simu ya manufaa kwako kabisa. Na Mungu ajalie uendelee kupata zawadi nyingine huko mbele inshallah.
Ndiyo, amina kwa kuniombea dua kwanza.
Tunashukuru sana na tunazidi kukuombea kheri na uvuke kwenye kiwango hicho, ufike mpaka kwenye mushafu wote inshallah.
Insha hapana.
Usivunjiki moyo au umeshatosheka na simu.
Hapana.
Inabidi utamani na vingine na vingine na vingine inshallah. Na misabaka mingine wewe unashiriki
Napasha kuendelea.
inshallah. Tunashukuru sana kwa kweli. Huyu alikuwa ni dada yetu Hasnati ambaye amepata simu kama mlivyoshuhudia, na acha tumfunikie simu yake bana. Mashaallah, hongera bana. Uchunge sana usije ukaibiwa. Sikuwa naiba simu kwenye magari, takupiga nayo nani wanapigaga nini, wanaweza kwa kupapua hiyo, itapapuliwa ikakwenda. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Nusra TV na Al-Huda TV, tutakuwa tumefurahika kwa hili na tutakuwa hatuna la ziada kwa kweli. Wallahi, baada ya kumuona mshindi roho zetu zimefurahi. Ni dada mwenye juhudi kama mlivyosikia, mzazi wake tumemshuhudia amepiga kelele kwa furaha, ametoa machozi kwa furaha. Haya yote ni mambo yanayoonyesha kwamba Qur'ani ni jambo lizuri la manufaa. Tuwasomeshe watoto dini, tuwasomeshe watoto kitabu cha Allah. Hakika faida ni kubwa sana hapa duniani na huko mbele ya hesabu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tumeishia hapa. Usisahau mpenzi mtazamaji kupiga subscribe hapo, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata mengi zaidi, uendelee kujifunza mengi zaidi kupitia TV zako. TV zako nasema kwa kuwa kuna Al-Huda hapa na kuna An-Nusra pia TV, ambazo ni TV za Kiislamu zenye harakati nyingi, zenye kupambana, zenye kupita huku na kule kwa ajili ya kukuletea vipindi mbalimbali vya dini. Mimi nitaishia hapa nikisema billahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا،
Al Huda, mwongozo wa jamii.